Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ubungo Hassan Bomboko, ambaye kwanza ameingia kwa vibe kubwa sana, maana ameingia na kupanda stejini moja kwa moja, Maarifa akiwa ana perform akaingia kwa ajili ya kucheza naye. Hapa sasa hivi ana perform Msagasumu, lakini pia ameingia pia kwa ajili ya kucheza. Sasa tumsalimie na tujue furaha yake kwa usiku wa leo ikoje. Habari ya jioni mheshimiwa.
Salama sana, mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri sana.
Habari ya siku mbili tatu.
Salama kabisa. Furaha yako, tueleze furaha yako ya siku ya leo ikoje?
Kwanza jambo kubwa ni Mwenge umeingia katika wilaya yetu ya Ubungo, lakini umetembea katika kilomita 76. Umekagua, umetembelea, umeweka mawe ya msingi, lakini umezindua miradi 8 yenye thamani ya takriban bilioni 306. Haya ni maendeleo makubwa sana kwa wananchi wetu. Kwa furaha hii yetu yote ni kwa sababu tumefanikiwa kupeleka miradi ya kimkakati, miradi ya maji, miradi ya barabara, miradi ya hospitali, miradi ya vijana, miradi ya taka, miradi ya masoko makubwa kama soko la Ubungo kwa wananchi. Kwa hiyo tumeenda kuimarisha huduma kwa jamii, lakini pia tumeenda kutengeneza ajira na tumeenda kusaidia maeneo ambayo yalikuwa na changamoto. Kwa hiyo furaha ni kuona Dr. Samia Suluhu Hassan alileta fedha, lakini fedha zile zimesaidia kujenga miradi na miradi imeendana na thamani ya fedha, ubora wa majengo na kukamilika kwa wakati. Hiyo ndio furaha yetu kubwa.
Hongera sana kwa hayo yote na kuyafanikisha kwa siku ya leo. Najua utakuwa ni mpenzi wa muziki wa aina nyingi, lakini kwa usiku wa leo performance gani ambayo wewe mheshimiwa unaitazamia, unasema huu muda huu, huyu msanii huyu mimi namtazamia? Najua wote ni vipenzi vyako, lakini nani ambaye unasema huyu namtazamia zaidi?
Umesema jambo la msingi. Yaani shida kubwa nilionayo wote washikaji. Kwa hiyo kila anayepanda lazima niende nikamsupport. Ila kuna ile line up ya mwisho, ile list ya mwisho ile. Ile ndio tunataka tumalize ili baada ya hapa kusiwe na wilaya nyingine yoyote itakayofanya Mwenge Festival. Kwa hiyo kuna surprise kama tatu za mwisho. Watu wakae macho waendelee kufuatilia ST Bongo.
Haya, sisi tupende kushukuru sana, tukutakie usiku mwema, uendelee kufurahia kama ambavyo sisi.
ST Bongo, nyumbani kwanza.